Unapokuwa unapigwa matukio, mbingu zinaweza zikanyamaza. Unaweza usikie sauti, lakini ukitaka kuendelea mbele, kumbuka yale Mungu aliyowahi kukupitisha. Huyo Mungu aliyewahi kukupitisha kwenye hayo ni Mungu yule yule hajabadilika, ni Mungu yule yule unayemwabudu, ni Mungu yule yule ambaye alisema sitakuacha wala sitakupungukia. Usitegemee upako wangu kama una nguvu kubwa kukufanya majibu ya maombi yako yatokee kuliko connection ulionayo wewe na madhabahu ya mbinguni. Amen. Yaani usije ukawaza hivyo. Ukishafika kuwaza hivyo, ujue unaanza kukorofisha na madhabahu ya mbinguni. Danieli kwa siku 21 alipiga magoti bila kuchoka, akiendelea kutafuta msaada wa Mungu. Kwa nini? Danieli alikuwa anajua ninayemuomba ni Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo yako mambo ambayo unatakiwa kuwa na nguvu ya kwako ili uyapushi wewe mwenyewe. Na Mungu anaitamani hiyo nguvu kwa sababu anajua ukipushi we mwenyewe. Hivi fikiri, unakuja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Tukikuona kila siku namna hiyo tunasema huyu ana shida gani? Kwa siku hizi anashinda kanisani. Mama, tusikukatishe tamaa, ajenda ulionayo ni wewe na Mungu. Sisi hatujui ajenda yako. Ajenda yako ni wewe na Mungu. Danieli anapush ya kwanza, ya tano, 12, 13. Kumbe alishajibiwa toka siku ya kwanza. Na mko watu hapa mlishajibiwa toka siku nyingi, ila hamjakaa kwenye position ya kukutana na Mungu. Asubuhi ya leo Mungu akuongezee nguvu ya kufanya ulioyaomba kuwa dhahiri. Ulishajibiwa kabisa. Lakini sasa unaweza ukawa umejibiwa sasa, yani mnibebe tu wapendwa. Tukubebe wapi wakati ulishajibiwa? Tafuta msuli wa kuyaleta. Yani tafuta msuli wa kupambana na huyo adui hapo juu, aachie majibu ya maombi yako yaje yawe yako. Mlishajibiwa kabisa.